Fanyika Tanzania, kipi ambacho kinatakikana kubadilishana mawazo, hii ile siasa ambayo Wazanzibari kwa sasa wanahitaji ili kujua kinachofuata. Naam, mtazamaji wa ZBC, nitaendelea kukujuza kinachoendelea, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa serikali hii ya awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameshafika hapa kwa ajili ya kumwapisha rasmi makamu mteule wa Zanzibar. Naam, basi tupate kuangalia kinachofuata hivi sasa, kusikiliza kile kiapo. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad ndiye huyo, naomba tuangalie kiapo kinavyoendelea.
Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi. Mimi Maalim Seif na nitaitumia thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu kama wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, mtazamaji wa ZBC, kile ambacho kimesubiriwa rasmi kwa muda mrefu cha kuapishwa kwa makamo wa rais wa kwanza wa Zanzibar Mheshimiwa Seif Sharif Hamad ndiye tayari ameshaapa na amesha saini katika nafasi ile kwamba sasa ni makamu rasmi wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa, baada ya kumaliza shughuli ya kiapo, naomba sasa nieleze kwa ufupi utaratibu wa shughuli yetu hii utakavyoendelea. Kwa kuwa shughuli yetu ya leo ina umuhimu wa kipekee kwa maslahi ya Zanzibar kiuchumi na kisiasa, na kwa kuwa wananchi wengi wa Zanzibar, Tanzania na duniani kote wanafuatilia shughuli hii kupitia vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya kijamii ambavyo vinaonesha moja kwa moja kutoka hapa Ikulu.
Tunaomba sana tumkaribishe Makamu wa Kwanza wa Rais kuzungumza machache, azungumze na hadhira hii na kwa maana hiyo na wananchi wengine ambao wanafuatilia matangazo haya. Lakini baada ya makamu wa kwanza wa rais kumaliza hotuba yake, tutakukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili nawe utumie fursa hii ya kuzungumza kwenye hadhara hii na wananchi ambao wanafuatilia. Lakini baada ya kumaliza hotuba za viongozi wakuu, kutakuwa na shughuli ya upigaji picha. Utaratibu wa kupiga picha tutaeleza baadaye, na tutamalizia shughuli yetu hii kwa leo kwa uburudishaji. Wahudumu wetu watapita kutuelekeza namna gani ya kupata huduma hiyo tukiwa tumekaa. Kwa naomba nichukue fursa hii kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nimkaribishe Makamu wa Kwanza Rais Maalim Seif Sharif Hamad ili aje kuzungumza iliyopo na wale ambao wanafuatilia shughuli hii. Maalim Seif, karibu sana.
Wa shirika la utangazaji Zanzibar, Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad anakwenda kuzungumza ili kujua nini ambacho nitakizungumza tupata kusikia hapa, lakini tukumbuke hii ni serikali ya awamu ya 8 ambayo iko katika mfumo wa umoja wa kitaifa. Takujuza mengi na mengi hapo utapata kufahamu ndani ya serikali hii, na tumsikilize kwanza makamu wa rais wa Zanzibar
Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Mufti na Naibu Kadhi Mkuu, Mheshimiwa Kiongozi wa Chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa mliohudhuria, salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa salama na amani kufanikisha shughuli yetu hii adhimu. Sala na salamu zifikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, nashukuru sana wananchi wa Zanzibar kwa imani kubwa walionayo juu yangu. Kwa hakika hujikuta nipo katika wakati mgumu, kila ninapojiona ninaishiwa nguvu mwilini, lakini na kuwatumikia wananchi, lakini ndipo imani yao huongezeka na kunipa nguvu kubwa zaidi. Imani ya wananchi kwangu kuwa ni wito mtakatifu unaonilazimisha kusimama kuendelea kuwatumikia. Tatu, nakishukuru sana chama changu ACT Wazalendo kwa kuwa na imani na mimi na hivyo kunipendekeza kuwa makamu wa kwanza wa rais. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia yako thabiti uliyoionyesha ya kujenga maridhiano na kukubali pendekezo la chama changu na kuniteua kwa makamu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Rais, kwa upande wetu uamuzi wa kuingia katika serikali, Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haukuwa uamuzi rahisi na mwepesi. Ulikuwa ni uamuzi uliotufikirisha sana. Tumejadili sana na tumepishana sana. Hatimaye tukafikia uamuzi. Moja ya sababu zilizotufanya kufikia uamuzi huo ni imani yetu kwako wewe binafsi, maneno yako, vitendo na ishara zako ambazo zimetushawishi kuwa unayo nia njema na dhamira safi ya kututoa tulipokwama na kuibadilisha Zanzibar yetu katika nyanja zote. Tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana, tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema, nia yako ambayo ndiyo iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza licha ya yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita. Wenzangu walipokuja na wazo hili na sisi kuungana na wewe, na baada ya kushauriana na wanachama wetu, niliwashauri kuwa sasa ni wakati wangu mimi kupumzika na kupeleka jina la damu mpya. Hawakunikubalia. Waliniambia wewe ndiye uliongoza maridhiano na Rais Amani Abeid Karume mwaka 2009, na wewe ndiyo uliyeshiriki serikali ya kwanza ya Umoja wa Kitaifa na Mheshimiwa Rais wa wakati huo Dr. Ali Mohamed Shein. Wakanambia, madamu wewe ndio umelianza basi utalimaliza. Wakasema wewe mtu mzima na utu uzima ni dawa. Wakanitaka nikubali ili nije kusaidia azma hii ya kutibu majeraha ya Zanzibar na kuyastawisha maridhiano. Sikuweza kuwakatalia, niliwakubalia, na ndio maana leo nimekula kiapo kwa makamu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Rais, Serikali ya Umoja wa Kitaifa iliyoasisiwa na Katiba ya Zanzibar kupitia marekebisho ya 10 ya katiba ya mwaka 2010 ilikusudiwa kwa chombo cha kusimamia, kuratibu na kuongoza juhudi za Wazanzibari katika maridhiano na umoja wa kitaifa. Haikuwa na bado sio lengo la Serikali ya Umoja wa Kitaifa kuwa chombo cha kugawana vyeo kwa kambi za kisiasa. Ni vyema jambo hili tukalikumbuka kila wakati. Katika kuwasaidia wale wenye imani na ufahamu potofu juu ya Serikali ya Umoja wa Kitaifa, napenda kutumia mfano rahisi. Serikali ya Umoja wa Kitaifa ni sawa na chombo cha usafiri. Kwa msafiri yoyote, awe wa baharini, angani au nchi kavu, lengo lake sio kuingia katika meli, ndege au gari. Lengo lake ni kufika safari aliyoipanga. Safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Chombo chetu cha kufika safari hiyo kwa wakati ni Serikali ya Umoja wa Kitaifa. Hivyo ni wajibu wa viongozi sote ambao tumepewa jukumu la kuongoza serikali kuhakikisha kwamba tunaitekeleza au tunakifanikisha chombo hiki katika safari yetu hiyo. Mheshimiwa Rais, maridhiano yale yalilenga sio tu kuwa na mfumo shirikishi katika uendeshaji wa nchi, bali alikusudia kuondoa kabisa Siasa za mivutano zilizoitawala na kutawaliwa na chuki, uhasama na visasi ambavyo kwa njia moja au nyingine vimekwamisha ustawi wa nchi yetu kwa muda mrefu sana. Tulitarajia pia kupitia maridhiano yale tungetoka katika dimbwi la historia ya kuwa na chaguzi za mivutano ambazo zimekuwa sababu ya maafa makubwa kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa masikitiko makubwa sana, maridhiano yale yalikuwa njiani. Kwa sababu hii basi, uchaguzi wa mwaka 2020 umeturejesha tulikotoka. Uchaguzi umetuacha na uhasama mkubwa zaidi, umetuacha na maafa makubwa zaidi. Haya mambo ya aibu sana na fedheha kwa nchi yetu. Hili ni doa katika historia ya nchi yetu, na hatuna budi kuchukua hatua thabiti za kulifuta doa hili kwa njia itakayowaridhisha waathirika na wananchi kwa jumla. Kuja kwetu serikalini na kuingia kule barazani na bungeni ya nia yetu njema ya kutaka kushirikiana na wewe kutafuta majibu kudumu au majibu ya kudumu haya. Mheshimiwa Rais, uchaguzi mkuu uliopita na changamoto zilizojitokeza zimetufunua macho kuwa majibu ya kisheria na kikatiba pekee hayatoshi kutufikisha katika matamanio yetu ya maridhiano. Tunao wajibu sawa wa kutafuta jawabu pia ya kutafuta muwafaka wa kijamii. Zanzibar iliyogawika haiwezi katu kupiga hatua yoyote ya maendeleo. Maridhiano, amani, utulivu ndio majibu ya kuivusha Zanzibar kutoka ilipo sasa kwenda kuwa Zanzibar iliyopiga hatua kubwa kimaendeleo. Kwa sababu ya mwelekeo huu, ndio maana chama cha ACT Wazalendo na mimi mwenyewe binafsi tumekubali kuingia serikali ya umoja wa kitaifa ili kusaidia na kuijenga Zanzibar mpya. Ni imani yangu binafsi na chama changu kwa wajibu wa mwanzo wa serikali hii ya awamu ya 8 utakuwa ni kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar kuwa wamoja. Kwa muktadha huo basi, tumekubali kuja kushirikiana na nyinyi wenzetu katika kuhakikisha kwa yaliyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 2020 hayajirudi tena. Mheshimiwa Rais, leo si siku ya kusema sana. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kukaa pamoja, kushauriana na kutafakari mustakabali wa Zanzibar yetu na nini kwa pamoja tunaweza kufanya. Nikuhakikishie juu ya dhamira yetu safi, mimi na wenzangu, ya kufanya kazi na wewe kwa manufaa ya Wazanzibari wote. Nimalizie kwa kupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuanza kazi vizuri. Nimpongeze pia ndugu yangu Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa kuteuliwa kwa makamu wa pili wa rais. Aidha, niwapongeze mawaziri wote waliobahatika kuteuliwa pamoja na wakuu wa mikoa. Nawapongeza pia wawakilishi Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui na Mheshimiwa Omar Said Shaban kwa kuteuliwa na wewe kuwa wawakilishi. Mheshimiwa Rais, mwisho nitoe wito kwa Wazanzibari wote waliopo ndani na nje ya nchi wakubali kunyoosha na kupokea mkono wa maridhiano. Tumeze machungu yanayotokana na uchaguzi. Historia yetu imejaa kila aina ya majeraha. Ni wakati wa kuzika historia hiyo na kushikamana kuijenga Zanzibar yetu. Maridhiano yatafungua milango ya kuwezesha serikali kuchukua hatua za marekebisho na kujenga upya pale palipovunjwa, pale palipovurugwa, pale palipoharibika na pale palipokosewa. Bila ya hatua hii, mageuzi tunayoyataka hayataweza kufanyika na kusimamiwa ipasavyo kwa kiwango cha kukidhi matarajio ya wananchi. Na sisi viongozi tuonyeshe njia kwa wananchi wetu kwa kutibu majeraha kwa waathirika, kwa kuwaonyesha kwa vitendo kwamba tunayo nia ya dhati ya maridhiano ili tujenge Zanzibar moja, Zanzibar yenye kuheshimu haki na kulinda misingi ya kidemokrasia. Mheshimiwa Rais, naomba kabla sijamaliza nimshukuru sana mke wangu Mama Wena binti Sanani kwa kuwa nami muda wote huu wa mabonde, wa milima, tumekuwa pamoja mpaka sasa hivi tunakongojana. Mheshimiwa Rais, niseme tu niwaambie wote, kwanza niseme Mheshimiwa, nitakupa mashirikiano, nitawapa mawaziri wote mashirikiano, nitawapa wakuu wa mikoa wote mashirikiano, na nakuomba na waomba wote, yoyote yule ambaye atahitaji ushauri wangu, milango yangu mimi iko wazi, wanakaribishwa. Asante na washukuru kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa ZBC, hiyo ni speech tunasema au ni maelezo ya Mheshimiwa Makamo wa Rais wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad.
Asante sana Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Seif Sharif Hamad kwa hotuba yako ambayo kwa kweli imejaa nasaha na inatoa mwelekeo wa kutekeleza ile dhamira ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Taarifa ambayo ilikuwa ina mambo mengi zaidi, lakini tutakuchambulia kile ambacho kilichomo ndani ya hotuba ile, na tusikilize kwanza Mheshimiwa, tumsikilize sema chochote, alafu baadaye tutarejea kwa ajili ya kujuza kilichomo ndani ya hotuba ile.
Hussein Ali Mwinyi.
Wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Mwinyi Talib Haji, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, Kiongozi wa Chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Dr. Abdallah Juma Sadala, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliohudhuria, ndugu viongozi wa dini, ndugu viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi wote wa vyama vya siasa na serikali, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu sana ya kumwapisha makamu wa kwanza wa rais. Nakushukuru Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais, kwa kukubali uteuzi wangu. Ridhaa yako imeniwezesha kutimiza matakwa ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 katika ibara ya 39 kifungu cha kwanza na nukuu, kutakuwa na makamu wawili wa rais ambao watajulikana kama makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Hatua hii muhimu imekamilisha uteuzi wa viongozi wa ngazi za juu katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ambayo ninaiongoza. Nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa kupendekezwa na chama chake cha ACT Wazalendo ili ateuliwe kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Kupendekezwa kwa jina lake na kuteuliwa kwake ni ushahidi usio na shaka wa imani kubwa ambayo wanachama na viongozi wa ACT wameiwekeza juu yake. Nami kwa kuheshimu na kutambua uzito wa imani hiyo kwake na imani yangu kwake, nikamteua bila kusita kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, tarehe 2 Novemba 2020 niliapa katika uwanja wa Amani kuwa rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar. Katika kiapo changu kile, pamoja na mambo mengine, niliapa kuilinda na kuiongoza nchi yetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Katiba yetu katika kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 inaelekeza, na naomba kunukuu, muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar utakuwa na umoja wa kitaifa, utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Aidha, kifungu cha 39(3) kinanitaka kumteua makamu wa kwanza wa rais kutoka chama kilichopata nafasi ya pili katika uchaguzi na chenye idadi ya kura zaidi ya 10%. Hapana shaka kwa uteuzi huu nilioufanya umezingatia na kutimiza matakwa ya katiba yetu. Mbali na kuwa ni takwa la kikatiba, binafsi mimi ni muumini wa umoja wa kitaifa, mshikamano, udugu na maridhiano. Naamini kwa dhati ya moyo wangu kuwa maridhiano ni njia nzuri ya kujenga umoja wa kijamii na ustawi wa nchi na wananchi wake. Ni jambo linalowaleta watu pamoja, linaloileta nchi pamoja na linalotuhakikishia amani na mshikamano wa kudumu. Kutokana na ukweli huo, nilieleza katika hotuba yangu ya kufunga kampeni zangu pale Kibanda Maiti na pia katika siku ya kufungua Baraza la Wawakilishi juu ya dhamira yangu na utayari wangu wa kuyaendeleza maridhiano na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Nilitumia fursa hizo pia kufafanua matumaini yangu kuwa kizazi cha leo cha Wazanzibari ambao 93% wamezaliwa baada ya mapinduzi na muungano kina azima ya kipekee ya kufunga ukurasa wa uhasama na chuki na kufungua ukurasa mpya wa upendo na maridhiano. Matamanio yangu bila shaka na ya wengi wanaoitakia mema Zanzibar yetu ni kuondoshwa kwa majeraha na madonda ya historia yetu ya Zanzibar ambayo yameendelea kuwa mtihani kwetu mara kwa mara, hususan wakati wa uchaguzi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, katika kuyaendeleza na kuyastawisha maridhiano, uko wajibu wa viongozi, uko wajibu wa vyama vya siasa na uko wajibu wa wananchi na jamii kwa ujumla. Mimi naahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuyajenga na kuyadumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya ajizi. Kwa kuanzia, nimetekeleza maelekezo ya katiba kwa kuwafikia wenzetu wa ACT na kuwakaribisha kuunda serikali. Aidha, kwa mamlaka niliyopewa kwenye kifungu cha 66 cha Katiba ya Zanzibar, nimewateua jana 7 Disemba 2020 Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui na Mheshimiwa Omar Said Shaban kwa wawakilishi kutoka miongoni mwa nafasi 10 nilizopewa za kuteua wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Aidha, nitashauriana na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais juu ya kujaza nafasi zilizobaki katika Baraza la Mawaziri na namna bora ya kuendesha serikali yetu ya umoja wa kitaifa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, maridhiano ya kweli yanajengwa kwa mambo makuu matatu. Kwanza ni dhamira. Pande zote mbili zilizotofautiana ni lazima kuwa na udhati katika kufanikisha na kuendeleza maelewano baina yao. Maridhiano ya kweli hayawezi kupatikana kwa kuwa endelevu. Hayawezi kupatikana na kuwa endelevu iwapo wahusika na wadau wote hawana dhamira ya kweli ya kufikia, kufanikisha na kuendeleza maridhiano hayo. Pili, kuvumiliana, kustahamiliana na kusahau yaliyopita. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Maridhiano yoyote ya kijamii hayawezi kudumu iwapo kila siku tutakuwa tunakumbushana mambo ambayo yamepita. Ujasiri wa maridhiano ni kusahau yaliyopita na kutotonesha vidonda, kwani vidonda vikitoneshwa kila mara haviwezi. Na tatu ni kujenga utamaduni wa kuaminiana. Maridhiano yoyote hayawezi kudumu iwapo pande mbili zitakuwa haziaminiani na kila wakati kutafuta sababu ya kutupiana lawama na kutoana kasoro. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nafahamu kwamba uamuzi wa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad umezingatia ushauri na maoni kutoka kwa viongozi na wanachama wa chama chake. Maamuzi haya yamefanyika kwa kufuata taratibu za chama cha ACT Wazalendo na baada ya kufanyika vikao mbalimbali. Kwa hivyo, nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa viongozi na wafuasi wa chama hicho kwa mchango wao katika kufikia kufanyika maridhiano na wakaweza kushirikiana na Chama cha Mapinduzi katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ya awamu ya 8. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa upande wangu maamuzi haya yamefikiwa kwa kuzingatia mawazo, maelekezo na busara kutoka kwa viongozi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na siyo maamuzi yangu peke yangu. Natoa shukurani kwa viongozi wangu wa CCM kwa mawazo yao na maelekezo yao hadi tukaweza kufikia hatua hii tunayoishuhudia hivi sasa. Mafanikio hayo ni kielelezo cha ukomavu wa CCM katika kuendesha siasa bora hapa nchini. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sisi viongozi kila wakati hatuna budi kuzingatia na tufahamu kwamba maslahi ya wananchi ndiyo jambo la msingi. Tofauti zetu kama ndogo au kubwa zisiwe kikwazo cha maendeleo ya wananchi na nchi yetu kwa ujumla. Katiba ya Zanzibar imeeleza kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe. Bila ya shaka tumeweza kufikia hatua hiyo kwa sababu tunauelewa ukweli huo wa kikatiba. Nasaha zangu kwa wananchi ni kwamba sote tuwe kitu kimoja na tuunge mkono juhudi hizi zenye lengo la kuimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimalizie kwa kusema kuwa pamoja na mimi kuahidi kutekeleza yale yaliyo ndani ya uwezo wangu, mafanikio na maridhiano yetu yatategemea sana utayari wa vyama vyetu na utayari wa wananchi wetu kuzipa kisogo tofauti zetu na kuyatazama matumaini yaliyo mbele yetu. Mimi na Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad tumeonyesha utayari huo. Nyinyi nanyi ridhianeni, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuijenge Zanzibar mpya, Zanzibar yenye mshikamano, Zanzibar yenye maelewano na Zanzibar yenye neema tupu. Mimi ninayo matumaini makubwa sana ya juu ya huko tuendako. Nakushukuru tena Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa kuheshimu na kutimiza matakwa ya katiba na kwa moyo wako wa maridhiano. Nakishukuru chama chako kwa ushirikiano ambao kimekupa. Nakishukuru chama changu cha Mapinduzi na kwa namna ya kipekee mwenyekiti wangu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na makamu mwenyekiti wa CCM na rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa baraka zao na kuunga mkono hatua hii. Bila ya kuwasahau wananchi wa Zanzibar kwa kuungana nasi katika hatua nyingine muhimu ya kuijenga Zanzibar mpya. Ndugu zangu, nakushukuruni sana nyote mliohudhuria hapa, na nina mategemeo na matarajio makubwa kwamba sasa tutaweka pembeni tofauti zetu, Wazanzibari wote tutakuwa wamoja na tutaijenga nchi yetu kuwaletea wananchi maendeleo. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.